Mwezi wa 8. You are looking good, you are looking awesome. Ambie jirani yako unapendeza. Hallelujah. Mwambie jirani yako wewe unapendeza. Nawakaribisha wote ambao mnaonitazama kwa mtandao wa Facebook, YouTube na pia kwa mtandao wa Instagram. Nyote mnakaribishwa kwa ajili ya kuweza kuendelea pamoja nasi tunapoendelea kufundisha neno la Kristo. Chukua notebook yako, chukua Biblia yako, ni tayari ya kuweza kulishwa neno na sio maneno. Ni wakati wa kuweza kulishwa neno na sio maneno. Tuangalie hapa, hapa ndio neno liko.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uliza jirani yako, je, uko tayari kulishwa neno?
Je, uko tayari?
Muulize, je, uko tayari kulishwa neno?
Je, uko tayari kulishwa neno?
Hallelujah.
Amen.
Sasa tumekuwa tukijifundisha kuhusu injili ni nini, na tumekuwa tukiweka msingi wa kuelewa what is the gospel, injili ni nini. Na siku ya leo nataka ujue ama uandike kwa kitabu yako ya kwamba injili siyo ajira. Injili siyo ajira. Ama anamaanisha nini? The gospel is not a business. Kuhubiri injili sio kujiajiri ya kwamba wewe uko kazini, ila injili inamaanisha habari njema. Katika lugha ya Kigiriki inasema evangelion, yani inamaanisha good tidings, good tidings, good tidings, good, good and good. So mtu yeyote ambaye anayefikiria ni mhubiri wa injili ni lazima ahubirie watu kuhusu uzuri ama wema wa injili. Tukasema Jumapili iliyopita ya kwamba mtu kukuambia una laana za mababu, hiyo siyo injili. Kwa nini? Kwa sababu huyo mtu akisema ya kwamba uko na mapepo, je, kuambiwa ya kwamba una mapepo ni habari njema? Je, hiyo ni habari njema? Eh? Hiyo sio habari njema, si ndio? So habari njema inamaanisha ni kitu kizuri, si ni namna hiyo? Good news. Mtu akikuja akwambie na unakaa vizuri, unasikiaga aje? Eh? Kwanza wasichana wanatapenda kuambiwa ninakupenda. Yaani unasikia, nasikianga moyo wangu nikikuona nasikia paragasha. Eh?
Ni kweli. Ni kweli, Pastor.
Si ndio?
Eh.
Ukiambiwa mimi ninakupenda unasikia kama umeinuliwa ukapelekwa mahali juu. Yaani ninapendwa yani.
Eh.
Yaani huyo kijana ananipenda.
Ni hivyo kabisa.
Eh? Bwana Yesu asifiwe. So kuna ile tunayoiita kusikia vizuri kwa sababu umepewa habari njema, si ndio? Mtu akikuja akwambie umejikwatua, umechukua nafasi yako kwa kioo ukajirembesha, alafu akuja akwambie sasa wewe unakaa vipi? Unakaa vipi wewe? Unakaa kama farasi wewe. Unasikiaje?
Nasikia vibaya sana.
Eh?
Nasikia vibaya.
Unasikiaje? Si unasikia vibaya?
Nasikia uchungu. Mm.
Na wao Sunday school wametuambia farasi ni hilo, farasi ni hilo.
Ah, marasi.
Ama walikuwa wanasema nini? Eh?
Si farasi.
Eh?
Marasi ni wa mwarasi.
Mimi nimesikia farasi ni hilo, farasi ni hilo. Sasa sikuliona hilo farasi, lakini kasema nitangoja baadaye.
Ni
Hata farasi akiwa amependeza vile, ina maana hata ukiambiwa unakaa kama farasi, umeambiwa vibaya, si ni kweli? Kwa sababu huyo mtu utaona amekukosea heshima.
heshima.
Yaani umejikwatua vizuri, alafu mtu akwambia unakaa farasi. Farasi na mtu wapi na wapi? Halo? So injili inamaanisha habari njema, the gospel. It's a good news. It's a good news. Now, tukajiuliza what is the good news? Tukajiuliza habari njema ina maana gani?
Ni nzuri kwa nini? Ama ni kwa nini inaitwa habari nzuri? Haleluya. Ni kwa nini ikaitwa habari nzuri na sio habari mbaya? Haleluya. So mtu yeyote ambaye anayefundisha Injili ni lazima aelewe anapohubiria watu anawaeleza kuhusu uzuri wa Injili, sio ubaya. Haleluya.
Amen.
So ukiangalia kwa nataka twende pole pole. Tulijifundisha kitabu cha Acts, Matendo ya Mitume, twende pale mstari 2, hapo ndio tuliweza kuangalia Jumapili iliyopita. Wale ambao wako kule mbali wanachungulia kwa miti, ninawakaribisha kwa ibada. Bado viti viko vya kutosha, ingawa naona tutaongezea zingine hivi karibuni. Haleluya. Mwezi wa 4 tunapaswa kuwa tumeongeza viti kwa sababu tutakuwa na wageni, na naona hii kanisa sasa itaanza kuongezea hiyo maneno.
Matendo ya Mitume 2.
Haleluya. Petero, Matendo ya Mitume 2:36.
Matendo ya Mitume
Maandiko inasema hivi, nitasoma kwa Kiswahili. Maandiko inasema, hebu tuanze mstari wa 32. Yesu huyo Mungu alimfufua. Acha tuanze mstari wa 31 ili tuweze kupata injili inayohubiriwa na Petero ni gani. What is the gospel ambao Petero anahubiri? Maandiko ikatuambia hivi. Aha, mstari uko pale, kitabu cha Matendo ya Mitume 2, mstari wake ni wa 30, na wacha tuanzie 30.
na 1.
Si ndio? Utamu wa Biblia ni wakati unapoanza hapo juu kidogo, si ndio? Basi kwa kuwa, sikiza, Biblia, kabla tujasoma, Biblia sio kitabu ya kukufundisha kuhusu vitu, kuhusu watu. Biblia ni inakufundisha kuhusu Yesu, sawa? So you must be able, lazima uwe tayari kuweza kuelewa Biblia kindani. Na kuelewa Biblia kindani ni lazima uangalie post text, yani aya inayoendelea, pre-text, aya iliyokuwa hapo juu, ili uweze kupata context, upate maudhui na muktadha wa ni nini inayozungumziwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana yake kwa hii kanisa we call it a Bible school church. We are here to learn. Tuko hapa kusoma.
Soma.
Hallelujah.
Amen.
So Matendo ya Mitume 2 tuanzie mstari wa 30. Basi kwa kuwa ni nabii, akijua ya kuwa Mungu amewapia kwa kiapo ya kwamba katika uzao wa viuno vyake atamketisha mmoja katika kiti cha enzi. 31. Yeye mwenyewe akitangulia kuyaona haya, alitaja habari za kufufua kwake Kristo. Kumbuka huyu ni Petero anafundisha watu waliokuwa wameingia kwa nyumba siku ya 50, siku ya Pentekoste. Kama unaandika pale, andika jina Pentekoste linamaanisha 50. Jina Pentekoste inamaanisha 50. So ilikuwa ni siku ya 50, watu walikuwa wamekongamana na Roho akawazukia, wakawa wananena kwa ujasiri kuhusu kufa kwa Yesu. Na maandiko inaniambia Petero akaendelea kuwaeleza habari za Kristo. Akawaambia ya kwamba ndani ya Yesu Kristo ambaye ni uzao wa Mungu, ya kwamba yeye ataketishwa katika kiti cha enzi. 31. Yeye mwenyewe akitangulia kuyaona haya, alitaja habari za kufufuka kwake. So tumeangalia kufa, sasa tunaangalia kufufuka kwake Kristo, ya kwamba roho yake haikuachwa kuzimu wala mwili wake haukuona uharibifu. 32. Yesu huyo Mungu alimfufua. Tumeangalia kufa, anazungumzia kuhusu kufa kwake. Sasa akazungumzia kufufuka kwake. Huyu ni Petero anahubiria watu walikuwa wamekongamana wengi, ni kama hii Kenya mzima wamekongamana kwa siku ya 50 ya Pentekoste. Na ile kitu Petero anawahubiria hawa watu sio vile ambavyo wamelaaniwa. Ama umeona akiwaambia na nimeona mtu hapa amelaaniwa. Yeah? Umeona amesema hivyo hapo? Anawahubiria kuhusu nini? Kufa na kufufuka kwa Yesu.
Na kufufuka.
Bwana Yesu asifiwe. So Petero akaendelea akawaambia huyu Yesu, hebu sikiza vile alivyoenda sasa akiwapiga msumari. Akawaambia alitaja habari za kufufuka kwake Yesu, ya kwamba roho yake haikuachwa kuzimu wala mwili wake haukuona uharibifu. 32. Yesu huyo Mungu alimfufua na sisi zote tu mashahidi wake.
Petero anaelezea 33. Basi yeye akisha kupandishwa hata mkono wa kuume wa Mungu na kupokea kwa Baba ile ahadi ya Roho Mtakatifu, ameimwaga kitu hiki mnachokiona sasa na kukisikia. So walikuwa pale na wakatazama na macho ya nani? Yao.
Yao.
So Petero alihubiri kuhusu nini? Kuhusu kufa na kufufuka kwa Yesu.
Na kufufuka kwa Yesu.
So kama Petero hakuhubiri vile watu wamerogwa, na watu walikuwa wametoka kando na kando mahali kwingi, na hakuja akasema Roho ameniambia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu hapa ako na pepo ya koroboi. Unajua pepo ya koroboi inamaanisha ni pepo ya umaskini, kwa sababu koroboi, mnajua koroboi ni ile unatoboa kashimo alafu unaweka kapamba hapo alafu kanawaka.
Eh, kishimo alafu unaweka kitambara, unaweka na mafuta
Yaani kwenu hakuna stima, hata hamwezi kuafford nini taa. Unanielewa? So anasema kuna mtu ambaye ako na roho na pepo ya koroboi.
ya koroboi.
Umesikia ameambia watu namna hiyo?
Ah, ah,
Hapana. Aliwahubiria habari njema ya nani? Ya Yesu.
ya Yesu.
So kama unaandika injili ni nini? Tukasema uandike injili ni kuhusu habari njema. Sawa? Habari njema ya nani? Ya Kristo. Umenielewa? So wakati ninapokufundisha uwe mhubiri, sikufundishi uende kuhubiria watu kuhusu hali zao za maisha ama pesa ama mali ya duniani ama maadui ama kurudi kwa Yesu. Pia kurudi kwa Yesu sio habari njema, kwa sababu watu wanapaswa kwanza kujua Yesu alikuja kufanya nini kwanza, kwa sababu hiyo ndio itakaowaokoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, imani zimeenda chini. Kwani wewe unahubiri? Unahubiri kuhusu kurudi kwa Yesu wewe?
Ah, ah.
Tutaendelea pole pole, tutaona. Yesu huyo Mungu alimfufua. Basi yeye akiisha kupandishwa hata mkono wa kuume wa Mungu na kupokea kwa Baba ile ahadi ya Roho, yeye alipandishwa. Kumbuka kitabu cha Waefeso nilipokuwa ninawafundisha kuhusu wokovu 2, hiyo ni reference verse, unaweza kuandika hapo. Maandiko ilituambia wakati Yesu alifufuka, tulifufuka pamoja naye. Sawa? So na tukaketishwa pamoja na nani? Naye. So ufufuo wa Yesu ni ufufuo wako.
Amen.
Yesu hakuwa anafufuka kwa ajili yake, ila alifufuka kwa ajili yako, kwa sababu umepata ushindi kutoka kwa mauti.
Amen.
Halo?
Amen.
Hebu sikiza vile Petero waliendelea kuwahubiria sermon. Hii ilikuwa sermon ya kutoka asubuhi. Wacha hii mnakuja dakika kidogo, alafu mnaanza kuleta fujo. Hii ilikuwa ni sermon ya kutoka asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka masaa ya saa 8. Yaani alikuwa anahubiri kuhusu habari njema za Yesu. Hebu sikiza. 33. Wacha tusome 34. Maana Daudi hakupanda mbinguni, bali yeye mwenyewe anasema Bwana alimwambia Bwana wangu, keti hapa kwa mkono wa kuume, hata nitakapowaweka adui zako chini ya miguu. Kumbe Petero ananukuu kitabu cha Psalms 105 verses 1. Pale alimwambia Bwana akamwambia Bwana wangu, keti hapa mpaka nitakapoteremka niwaweke chini adui chini ya miguu yangu. Chini ya miguu yako Baba twanyenyekea, twanyenyekea.
Bwana twanyenyekea, Baba twanyenyekea,
Si tuimbe nyenyekea chini ya miguu yako Baba twanyenyekea.
Baba
Wewe unanyenyekea chini ya nani? Na shetani ndiye aliwekwa chini ya nani?
ya miguu.
Sasa unanyenyekea kwa shetani.
Ah,
Sisi hatunyenyekei chini ya miguu, ila tuko ndani ya Yesu. Wale waliowekwa chini ya miguu ni nani? Ni shetani. Haleluya, watoto wa Mungu. So tumeangalia pale. So habari njema ni kuhusu kwamba Yesu amemshinda shetani kwa kifo chake na akamweka chini ya nini? Ya miguu.
ya miguu.
Ukienda mahali popote mtu anahubiri akwambie ameonyeshwa shetani ndiye anang'ang'ana na maisha yake, huyo sio mhubiri wa injili, ni mhubiri wa shetani.
Mhubiri yeyote anakuambia kwenu kuna shetani, anakuambia kuna shetani unapaswa kung'ang'ana nayo, sijui kuna vitu unapaswa kung'ang'ana nayo, pepo amekuletea. Huyo si mhubiri wa Injili, ila ni mhubiri wa pepo na shetani. Kwani shetani alishindwa na akawekwa chini ya nini? Ya miguu.
Ya miguu.
Hiyo wimbo sitaki kuisikia hapa. Sisi hatuko chini ya miguu, tuko ndani ya Yesu. Umenielewa? Ni nani yako chini ya miguu?
Shetani.
Yeah?
Shetani.
Nani yako chini ya miguu? Maandiko imesema hata imekuwa mtu akiwa chini ya miguu ya Yesu amekuwa kiumbe kipya. Ha? Hebu tusome kitabu cha Wakorintho wa kwanza, kitabu cha Wakorintho wa pili 5:17. Na nataka nyinyi wenyewe msome. Kama itasema tuko chini ya miguu, basi hata mimi nimekubali tuko chini. Haleluya. Kitabu cha Wakorintho wa pili 5 mstari wa 17, soma. Hiyo ni reference verse. Na ungekuwa ushafika, niliwaambia muwe mnafungua Biblia kwa haraka haraka. Kitabu cha Wakorintho wa pili 5 mstari wa 17. Na hii ndio assignment na pia Sunday school. Waende wakalili kitabu hicho. Wakorintho wa pili 5 17 17 mpaka 21. Mkuje mkalili hiyo. Mkikalili vizuri nitawapea zawadi.
If anyone belongs to Christ,
If one belong to Christ, soma kizungu kingine. Soma kizungu kingine hapo. Belong. Hiyo belong hiyo ina dilute the message. Soma kizungu kingine. Dia, peana hiyo Biblia yako isome kizungu. Usiende na hii microphone huko itaenda kupiga kelele. Kama unakupiga uketi hapo. Dia, peana hiyo Biblia, kitabu cha Wakorintho wa pili 5 mstari wa 17. Inasemaje? Wakorintho wa pili 5:17. Nataka nyinyi msikize kwa makini. Kama Kiswahili kimefika, soma Kiswahili. Aha. Hata imekuwa
Hata imeandikwa,
Hata imekuwa
hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo,
Hata imekuwa mtu akiwa chini ya miguu ya Kristo.
akiwa ndani
hata mtu akiwa ndani
Ngoja. Hata imekuwa mtu akiwa chini ya miguu ya Kristo.
ndani
Wapi? Ndani.
ya Kristo.
Umenielewa? Sio chini ya nini?
ya miguu.
Yule aliye chini ya miguu ni nani? Ni shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wangapi hapa wanaelewa hii maneno? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani anaelewa hii maneno?
Amen.
Sema mimi niko ndani na sio chini ya miguu.
Mimi niko ndani ya miguu.
Petero akawahubiria. Umefika, soma Kiingereza. Aha.
therefore, if any man be in
Therefore, if any man, any man, any Christian, no, any believer, no, any man, a witch can be any man. Muganga anaweza kuwa any man. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Prostitute anaweza kuwa any man. Bwana Yesu asifiwe. So hii inazungumzia mtu yeyote, hata yule anayejiona hafai. Mtu yeyote akiwa ndani, akiwa wapi? Ndani ya Yesu. Aha.
He is a new creature.
He is a new creature. So we are in Christ but not under his feet. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo wimbo tutaibadilisha. Bwana tunakujua, Bwana tunajijua, sisi tuko ndani yako Bwana tunajijua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hatuko chini ya nini? Na si umeona kuna wimbo tumebadilisha hapa?
Nyingi sana.
Ni wimbo gani tumebadilisha leo saa zile tulikuwa tunaimba hapa? Eh? Ya kwamba hatuendi nyumbani mwa Baba, sisi ni nyumba ya Bwana. We sing via revelation. We don't sing because other people are singing. Hatuimbi nyimbo kwa sababu wengine wanaimba. Sisi tunaimba tukiwa na nini? Na ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. So the gospel gives you revelation. Kama unaandika, gospel gives you revelation. Injili inakupa ufunuo wa kujijua na kumjua Yesu. Kwa sababu kumjua Yesu ni kujijua wewe. Kwa nini? Kwa sababu you are the reflection of the life of Jesus. Wewe Ni image ambayo imeumbwa na image ya Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watoto wa Mungu.
Amen.
Shout, I am in Christ.
I am in Christ.
Turudi katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2. Tumeona sisi hatuko chini ya miguu. So anasema hiyo shetani, and the Lord spoke with my God. Yaani Mungu alijizungumzia mwenyewe ya kwamba nenda, go and make sure huyu mtu umemweka chini ya miguu yake. Huyo mtu ndiye shetani. So shetani alihubiriwa hapa na Petero, ila alihubiriwa ya kwamba ameshindwa, si ati ana nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yeyote anakuonyesha vile shetani yako na nguvu kukuliko wewe muumini, huyo sio mhubiri wa Injili. Na kwanza kuna watu hapa, ndio nikawaambia tujifundishe kuomba. Kuna watu hapa, lakini si hapa kwa hii kanisa, si ndio? Kuna watu hapa ukiondoa shetani kwa maombi yao, utoe mahitaji kwa maombi yao, utoe kuombea maadui, hawana kitu ya kuombea. Bwana Yesu asifiwe. So in this church we preach Christ and him crucified. Why? Because he is the gospel. Jesus is the gospel. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now, ana continue pale chini. Anasemaje? Basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha. Sasa tena anasulubishwa. Anazungumzia kuhusu kusulubishwa kwa Yesu. So Petero anaweka sermon yake kufundisha watu kuhusu kufa, kusulubishwa, kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu. Hakukuja kuwaweka pale akaanza kuambia vile wamerogwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Roho wa Mungu yuko mahali hapa, ananena na mimi mtumishi wa Mungu. Kuna mtu yuko mahali hapa, Roho wa Mungu ananena, ako na roho ya kutokuolewa. Hiyo si habari njema. Bwana Yesu asifiwe. That is not good news.
Yes.
Haleluya. Hiyo sio nini?
Amen. Good news.
Wewe kuambiwa uko na roho ya kutokuolewa, hiyo ni good news kwako kweli?
Hakuna.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo ni mganga. Ngoja niwaambie kitu. Mganga hagangi kwa hii vitu unasikianga, na ndio maana niliwaambia siku moja ukipata mganga ameweka kwako, akaweka kuku pale kwa mlango, nyeusi, nyekundu, ya white, yeyote, na amekuletea hapo, usianze kukimbia na kuita mchungaji, chukua na ukule ushibe. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu huyo mganga nguvu zake haziko katika hiyo kuku, ziko katika maongezi yale yanayotamka. Ndio maanake wale wanafunzi wa Paulo waliokuwa katika church ya Galatia, katika kitabu cha Galatia 3 waliambia, ni nani aliyewaroga ninyi? Kwa sababu kuroga mtu si kwa kutenda, ila kwa mazungumzo. So mtu yale anayekuja na kuambia uko na leo roho ya kutokuolewa, roho ya kutofanya hivi, roho ya kurudi nyuma, roho ya koroboi, roho ya nini, huyo ni mganga, anakuganga mawazo yako, anakuonyesha vile huwezi endelea, vile huwezi kuolewa, vile biashara yako itafilisika, lakini mpaka ujiunganishe na madhabahu yake ndio itaanza kufanya kazi. Huyo ni mwizi. Umenisikia vile nimesema? Huyo ni nani? Ni mwizi.
Mwizi.
Na ukisikia mtu kama huyo kwa televisheni, physically, kimbia utoroke, sababu baada ya dakika kidogo utaambiwa jiunganishe na madhabahu ya Bwana. Haleluya. Mlikuwa hapa tukijifundisha kuhusu madhabahu ni nini. Sitaki kurudi huko. So a believer must understand what is the gospel. Ni lazima uelewe injili ni nini. Sijakuja hapa kukupotezea wakati na kupika akili yako lunch, hapana. Nimekuja kukufundisha ujielewe, na huwezi kujielewa kama hutaelewa injili ni nini, kwa sababu ni katika injili unajijua ulipewa nini. So amen. Siku ile zitaokoka nitafurahi sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani mpaka niwaambie Bwana Yesu asifiwe mseme amen. Hizo ni za kusurutishwa. Sikiza 37.
Walipoyasikia, another dimension. What enters into a man ni kile unachokisikia. Sikiza, mwanadamu ana milango minne: macho, kile unachoona, kile unachosikia, sawa, kile unachonusa na kile unachofanya nini. Lakini mlango wa moyo ni masikio na kuona. Bwana Yesu asifiwe. So unapoenda kuangalia kwa wiki mzima huwa unasoma nini? Kwa sababu kile unasoma ndicho kinaingia kwa moyo wako. Kile unachosikiza ndicho kinaingia moyoni mwako. Hallelujah. So if you keep on learning the Bible, you become the Bible. Sijui kama umenipata. Kama utazidi kujifundisha Biblia, wewe mwenyewe unakuwa Biblia inayotembea. Sema mimi nataka niwe Biblia inayotembea.
Nataka niwe Biblia inayotembea.
Nilipokuwa Embu, sikuwa ninatumia hizi, nilikuwa nachukua microphone, alafu wameweka screens kila mahali, wameweka screens mahali kumetengenezwa vizuri. Sasa watu wengi walinistudy nikienda kufundisha, wakaona sibebagi Biblia wala sibebagi mahali kumeandikwa, ila nilikuwa nikifundisha niko na aya zimefuatana nyingi. Sasa kijana mmoja na msichana mmoja wakakuja kwangu, kaniambia, Apostle, sisi hatuelewi ya kwamba huwa unafundisha hauangalii mahali wala wewe mwenyewe haufanyi nini, hausomi mahali popote, na hakuna kitu unabeba ukienda pale, lakini unaelezea aya na ukieleza unaieleza vile inasema. Tungepata kupokea upako huo, to tap anointing. When you keep on reading the Bible, wakati unapozidi kusoma Biblia, mlango wako wa macho na wa masikio unakuwa Biblia wewe mwenyewe. Hata mama kuna siku alinipigia simu akaniambia, "Ai pastor, we sasa itakuwaje?" Sasa nimwambia afundishe, nikamwambia itabidi wewe ujipange. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hiyo ninahitaji wakati unapokuja hapa kuwa na notebook na mahali pa kuandika. Tukisema unaandika, ukienda nyumbani you rehearse.
Amen.
Haleluya. Sikiza mstari wa 37 38, tutoke kwa hiyo aya. Maandiko inasema walipoyasikia haya wakachomwa mioyo. Walisikia wakachomwa mioyo. So the door of the heart is the listening and seeing. Sawa? Waliposikia wakafanya nini? Wakachomwa mioyo. Kwa nini walichomwa mioyo? Kwa sababu hii, sikiza. Wakachomwa mioyo yao. Aha. Wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petero na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Kwa nini waliuliza tutendeje? Kwa sababu kulingana na tamaduni na sheria za Kiyahudi, walikuwa watu wanafundishwa ni lazima watendee Mungu kitu ili yeye awatendee. Walikuwa tamaduni ya Kiyahudi ilikuwa mtafuta Bwana huko mlimani, lazima utende ndio akutendee. Sasa ndio anauliza tutendeje? Siku moja kitabu cha Yohana 7, Yesu akawaambia, Yohana 6, akawauliza sasa tutendeje? Wanafunzi pia waliuliza tutendeje? Swali hilo walioulizwa ndio waliuliza Yesu. Yesu akawaambia aminini. Believe. If you want to do anything, just believe. Na wao wamekuja wakaulizwa na wanafunzi. Kumbuka hao wanafunzi 12 walikuwa wanafundishwa na Yesu ndio wakafundishe wengine. So the work of the church is to train and train and train. We train you, you go and train another. Hallelujah. Kazi ya kuja hapa hatukuandai ili uwe a strong prayer warrior. We don't prepare you and equip you to become a prayer warrior. We equip and prepare you to become a teacher who can equip others with the gospel. Unanipata? There is no one mtu aliitwa awe prayer warrior. In fact, intercessory team, it is a scam in the body of Christ. Everyone, kila mtu ni muombaji. Lazima uwe muombaji. Na ndio naona tukifanya mikutano yote, sijawahi waambia watu wawili wabaki hapa ati wanatuombea. Ukienda kwa dini zingine wako na watu ambao wanaitwa mashujaa wa maombi.
Prayer warrior.
Wanaitangwa Intercessors, prayer warriors. Wanaambiwa nyinyi endeni, sisi tunabaki tukiwaombea. That is ignorance. Kwa sababu wanajua ya kwamba wasipoomba hakutafaulu.
Amen.
Hii ina maana ya kwamba ni maombi yao imefanya kufanya nini? Umenielewa? So when you believed in Christ, you become a Bible teacher. You are coming here, we equip you to go and equip others. Moses, unanisikiza? Unasoma Biblia, unatoa Yesu kwa aya. Sio unatoa watu, unatoa historia. Bwana Yesu asifiwe. You teach yourself to see the Bible. When you read the Bible, you see Jesus in the verse. Sio vile watu wanafanya maisha, sio kuhusu maadui wao, sio kuhusu biashara zao. That is not the gospel. The gospel is about death, burial and resurrection of Christ. Are we here? Haya. Tusikie walichomwa wakafanyaje? Wakauliza tufanyeje? 38. Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina. Ama imesema kwa maji? Ha? Imesema kwa maji ya Yohana. Imesemaje? Kwa jina. Sawa? Kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi. Oh, hallelujah. The good news is the good news because unaondolewa dhambi. Kwa sababu kila mtu tulipokuwa tunaingia door to door, mahali nilikuwa huko, ulikuwa unaenda ukiuliza watu na wameokoka, umeokoka, na wewe uko na dhambi? Ndio, mimi ni mwenye dhambi. So kama wewe uko kanisani na unasema wewe ni mwenye dhambi, je, yule ambaye aliyeko kwa baa na anafanya uzinifu, anafanya prostitute, yeye pia anasema ni mwenye dhambi. Wewe uko hapa kanisani unasema wewe ni mwenye dhambi. Sasa si ungeenda ukae kama wao na muwe wenye dhambi huko? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waliuliza tutendeje, kwa sababu walitaka kubadilika. Whenever you meet Jesus and the true gospel will totally change you. Wakati ambapo unapata injili ya kweli, injili ina nguvu ya kukubadilisha. Hata msipoongea nitaongea peke yangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ma injili inakwambianga njoo vile ulivyo, lakini hautabaki vile ulivyokuwa.
Amen.
Namba 2, injili haikuambii acha dhambi zako ukuje uokoke. Kama uko na uwezo wa kuacha dhambi uokoke. Sasa Yesu kwa kazi yake ni gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa walienda na matatizo yao siku ya 50, wakahubiriwa injili kuhusu kufa, kuhusu kuteswa kwa Yesu, kuzikwa kwake, kufufuka kwake, wakachomwa mioyo yao. So injili ya kweli inachoma moyo kwa sababu ni kuhusu Kristo kufa, kuzikwa na kufufuka kwake.
Amen.
Namba hiyo ingine anasema ya kwamba wakati wanapomwamini, haijasema ya kwamba watoe sadaka. Hebu soma aya hiyo 38 kwa Kiingereza. Haleluya.
Amen.
Soma kwa msiwe mnafunga Biblia haraka. Kitabu cha Petero 2:38. Soma hiyo. Matendo ya Mitume 2:38. Soma Kiingereza hiyo hapo. Aha, soma Kiingereza hii. Soma hiyo yako. Soma. Nani amefika? Soma. Wewe umefika, si usome. Haleluya.
Ya Kiswahili.
Petero akawaambia, tubuni mkabatizwe katika mmoja kwa jina lake Yesu
Petero akawaambia, aha.
mpate ondoleo la
So wakati ambapo wanageuka, jina kutubu sio kukiri dhambi. Umenielewa? Eh? Watu wakisikia jina kutubu mara nyingi wanafikiria kukiri nini?
dhambi.
Dhambi. Kwa sababu wao they are sin conscious. Wao kila wakati wanajiona ni wenye dhambi. Baba, tunakuja mbele zako. Sisi ni wenye dhambi. Sisi hatustahili. Sisi ni kama midudu, ni kama mavi ya ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That is sin consciousness. Wewe uko na sin consciousness. Anaposema mtubu, ina maana wageuke. They change their mind.
Amen.
The word repent there inamaanisha metanoia in Greek, which means to change your mind.
Badilisheni mawazo yenu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So mkishabadilisha mawazo yenu, sasa muutazame Yesu kama msamaha wa dhambi na ondoleo la dhambi. Hivyo ndivyo aliwaambia. So unaanza na injili, injili inahubiriwa, unasikia, unaposikia unachoma mioyo, alafu unabadilisha mawazo, alafu unapokea ondoleo la dhambi.
Amen.
Ndio maana yake injili ni habari njema, kwa sababu inatupatia ondoleo la nini? La dhambi.
B.
Hebu nione wenye dhambi ambao wako hapa, tuwashughulikie leo kwanza. Mwenye dhambi ambaye yuko mahali hapa, jamani, hebu nione watakatifu ambao wako mahali hapa, watakatifu wa Mungu ambao wako mahali hapa, ambao wameondolewa dhambi zao.
Amen. Amen.
Hiyo ndiyo habari njema. Habari njema ni wakati unaambiwa kila ulihitaji kulipa, gharama ulihitaji kuilipia imelipiwa na mtu na ikaondolewa. Sasa wewe unatembea ukiwa a free man.
Amen.
Ndio maana mimi naitwa free man.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini injili yoyote utakayosikia, alafu moyoni mwako unaanza kutubu ukijiona vile uko mwenye dhambi, vile wewe ustahili, hiyo injili ni very dangerous. Ni nani yuko na microphone? Zima hiyo microphone. Haleluya.
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Habari njema ni kuhusu dhambi zako zimeondolewa. Ziliondolewa ama zinaenda kuondolewa? Simwange. Zinaondolewa sahi ama ziliondolewa?
Ziliondolewa.
Eh?
Ziliondolewa.
Zinaondolewa kwa njia ya maombi yako. Eh?
Zile msalaba.
Ziliondolewa kwa njia gani?
Kwa damu ya Yesu.
So hiyo ndiyo habari nini?
Njema.
Huyo ni Petero alihubiri na wakaokoka siku hiyo watu 3,000.
Ndio. Amen.
Hiyo siku alihubiri hiyo injili ya Yesu, watu wakaokoka watu wangapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Are we here?
Yes.
No, sikiza. Paulo aliendelea na injili gani? Kitabu cha Warumi 1:1. Kitabu cha Warumi 1:1. Kitabu cha Warumi 1 mstari wa kwanza. Huyu ni Petero, wacha tusikie naye Paulo alihubiri nini? Kitabu cha Warumi 1 mstari wa kwanza. Warumi 1:1. Warumi 1:1. Maandiko inasema hivi:
Paulo mtumwa wa Kristo
Paulo mtumwa wa Kristo
aliyeitwa kuwa mtume
aliyeitwa kuwa mtume
na kutengwa aihubiri injili ya Mungu
na kutengwa aihubiri injili yake.
ambayo
Ngoja. Anahubiri injili yake.
ya Mungu.
Sikiza, injili ni injili kwa sababu ni injili ya Mungu, si yako. Injili, kama unaandika hizo ni points zitakusaidia kufundisha mtu. Injili ni injili kwa sababu inaleta ondoleo la dhambi. Injili ni injili kwa sababu ni habari njema. Injili ni injili kwa sababu ni ya Mungu, si yako. Hallelujah.
Amen.
You are just a messenger, but you are not the message. A believer, he is a messenger, but he is not the message. Wacha nikuonyeshe vile sarakasi zinafanyangwa. Bwana Yesu asifiwe. Nilipopatana na ndugu huyu, alikuwa mambo yake haimwendei vizuri hata kidogo. Hebu njoo hapa utoe ushuhuda. Njoo hapa utoe ushuhuda. Anakuja kutoa ushuhuda. Anakuja kutoa ushuhuda. Badala ya kuelezea vile Mungu amemfanyia, anaanza kuhubiri pasta. Hebu njoo hapa utoe ushuhuda. Anaanza kutoa ushuhuda. Hebu waeleza watu hawa vile nilivyoingia, ulipoingia kwa hii huduma, tulipatana na wewe.
Hey. Hey, venye tulipatana, Mungu ameniinua sana, nikawa mtu ambaye anajiweza, lakini sikuwa najiweza.
Mungu amekutendea kitu gani? Aha. Kwa njia gani ulipata kutenda?
Kwa njia uliniombea, kwa njia uliniombea, nikaona mambo yangu imefunguka tu.
Okay? Alafu ikakuwaje? Umesikia? Maombi yangu ilimfanya mambo ikafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Piga Yesu, piga Bwana makofi mazuri wewe.
Waeleza hawa wadogo.
Msiogope, pastor anaponya na kuna kazi. Akikuhubiria akikugusa hivi, jua kazi inakufuata. Usikose kuleta sadaka. Ukipata hiyo pasenti 5 mpatie pastor.
Waambie ulipojiunganisha na madhabahu haya kwa sadaka.
Sadaka, nilipoanza kutoa sadaka katika madhabahu hii, mambo ilianza kuenda shwari bila gumzo lolote.
Sasa huyo mtu anahubiri Yesu na mahubiri pasta. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu anahubiri Yesu ama anahubiri pasta?
So injili
Hatuhubiri kuhusu habari za mtu. Tunahubiri habari za mtu anayeitwa Yesu na sio mchungaji. Hallelujah. The gospel is the gospel because we don't preach ourselves, but we preach about the good news of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mnakamata maneno haya. Kuna vitu vitatu watu hufanya. People are connecting themselves through the dead, dead, dead altars. Calling it is an altar of God. Na inaitwa Injili.
Kuja hapa nikupatia maji, maji ya utakaso, wewe ndo kanyunyuse kwa nyumba yako. Mchungaji mtu wa Mungu amesema hivyo.
Alafu wewe unakimbia, unafanya hivyo. Unatoa mbegu unapanda huko. Hebu sikiza. Yesu aliwaambia wale watu wake ya kwamba madhabahu haina nguvu kama hakuna sadaka ya kujiunganisha. So watu wengi ni wajanja, wanajua sadaka ina nguvu ya kujiunganisha kwa madhabahu fulani. Na kwa sababu njia yao pekee ya kuweza kujiunganisha, wanajikuletea madhabahu yao, wanakuitisha sadaka yako ujiunganishe. Na ndio maanake hao watu kuwatoa pale ni ngumu. Waliingia katika covenant kwa njia ya kujiunganisha kule. Ndio maanake ukienda ukiambia mtu huyu ya kwamba hiyo maji huwa anaenda kuuziwa kila siku ni uongo, hawezi kukusikia. Alijiunganisha na madhabahu hayo na akawa kizingiti, akawa yeye ndiye mwenye kukomaa huko. Lakini sisi nasi tumeunganishwa kwa madhabahu ya kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu.
Amen.
So kwa ajili hiyo, injili ambayo tunayoihubiri ni kuhusu Yesu Kristo ambaye ana nguvu ya kutuondolea mashaka yote. Yeye ndiye ana nguvu ya kutuosha sisi. Sisi tulikuwa hatujiwezi. Madhabahu ya aina ile inayohubiriwa na wanadamu ndio watu wanasemanga utoe maisha yako kwa Yesu. We don't give our lives to Jesus. We receive life from Jesus. Huwa hatutoi uhai wetu kwa Yesu, ila sisi hupokea uhai kutoka kwa Yesu, kwa sababu maandiko inasema wakati tulipokuwa tumekufa, tulikuwa tumekufa. Mtu ambaye amekufa anaweza kupea mtu uhai? Anaweza kutoa uhai ambao hana? Kitabu cha Waefeso 1 na Efeso 2:1 inasema ya kwamba wakati tulikuwa tumekufa hatuna nguvu, yeye alikuja akatupenda. So the true gospel, it does not ask you to give life, it gives you life.
Amen.
Injili ya kweli haikuambii utoe maisha yako, ila inakupatia uhai. Any gospel that preaches to you death, it is not the gospel of Christ.
Unajua anga yangu, anga yangu.
Nyinyi hamjaangalia TV nyinyi mkaona vile watu wanateswa. Hamjaangalia kwa makini.
Wanateswa sana.
Hamjaona. Kae kwa televisheni siku moja kwa remote uangalie hizo TVs. Watu wanateswa. Mtu anaambiwa you cannot operate outside this cover. I am your spiritual covering. Mimi ndio baba wako wa kiroho. Kwa hivyo unapoenda kokote uniambie mimi. Na nikikataa uende ujue ukienda kinyume utakufa. Na wanaita hiyo ni injili.
Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
But I am here
So that I can enlighten to you the true gospel. Ninaziweka zote ili uone ukweli. Haleluya. Paulo anasema ya kwamba injili ni yake, amepewa na Mungu. Hebu endelea pale chini, kitabu cha Warumi 1 mstari wa 2. Anasemaje? Tuko kitabu cha Warumi 1 mstari wa 2.
Ambayo Mungu amekwisha
Kuiahidi
kuiahidi kwa kinywa cha
chake.
Aha.
Ambayo Mungu amekwisha kuahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu.
So hii injili ilikuwa imeahidiwa na manabii katika Agano la Kale. Sikiza, injili ni injili kwa sababu imethibitishwa kwanza na manabii wa Agano la Kale. So chochote manabii wa kale hawakuhubiri, hiyo sio injili. Sikiza, injili ya manabii wa kale walikuwa wanaelekeza watu kwa Yesu, anaitwa Messiah. So they were preaching about the coming Jesus who is a Messiah, ambao waliokuwa katika karne ya Yesu, hao walikuwa wanahubiri Yesu wanayemuona, na sisi ambao tuko nyuma ya msalaba tunahubiri kuhusu Yesu aliyefufuka.
Amen.
Sote tunahubiri injili ya Yesu, lakini katika dispensation tofauti tofauti. Karne, dispensation ndio zinaitwa karne ama nyakati, nyakati tofauti tofauti. So the prophets in the Old Testament, they were not prophesying about you. A prophet, your prophet. Your prophet, your prophet. Prophesy, man of God, prophesy. Nyinyi hamjaona hizi vitu. Nitawapeleka siku moja, Mungu anipe pesa niwaweke wote kwa basi, niwapeleke kwa mkutano mkajionee watu wakipigishwa tafurau, wakiruka na kuzunguka kama mviringo. Alafu mwishowe walijinunulia gari mzuri, wakakosa kichwa mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema prophesy, man of God, prophesy. Mmoja ako pale ndani anasema prophesy. Alafu prophet anakuja.
Dada, njoo hapa. Dada, njoo hapa. Ninaonyeshwa ya kwamba unapitia mambo ngumu sana kwenu. Roho wa Mungu ananiambia ya kwamba mama yenu wa mama yenu wa mama yenu alikuwa na shida fulani. Kweli ama si kweli? Kweli, kweli, kweli ama si kweli? Ongea vizuri.
Kweli.
Nilipokuwa nimeketi nikaonyeshwa ukiwa umeinuliwa kwenu kuna kifo, kuna watu ambao wanakufa sana kwenu. Kweli ama si kweli?
Kweli.
Kweli ama si kweli?
Kweli.
Lakini Mungu ameniambia ya kwamba leo ni siku yako. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Leo kifo yako tunaondoa.
Sababu naambiwa
tenda kwa mfuko yako, sadaka yoyote uko naye, tunaondoa kifo.
Naambiwa ni sadaka ya kuondoa nini? Ha? Inaondolewa kwa sadaka gani? So Analipia ndio afanye nini?
Kwa pesa.
So ile sadaka ya Yesu msalabani haikuwa inatosha.
Aondoe kifo.
So hii ya pesa ndio inafanya nini?
Inatosha.
That is an insult. Alafu dada
naambiwa sasa
unaenda kuleta sadaka, unakuja unaleta. Wewe unafikiria umetolea Mungu, umetolea mtu mwizi akule. Mragai. Na hiyo wanaita nini? Injili. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inaitwa nini? Injili. Sisi na imeandikwa pale, people have changed the gospel to bring prophets to themselves. Na pale juu wanaandika jina linahusikana na Yesu, lakini kile kinauzwa ndani si cha Yesu.
Jona sadaka yako, jona sadaka. Kila mtu ainuke na miguu yake, kila mtu ainuke na miguu yake.
Sadaka, usiletee mtumishi sadaka bila kuweka kwa bahasha. Asha, mpatie bahasha mzuri aweke sadaka pale. Weka sadaka hapo. Leo mtakiona, leo ni leo. Sema leo ni leo.
Leo ni leo.
Leo ni leo.
Leo ni leo.
Weka sadaka kwa bahasha mzuri. Unaletea mtu wa Mungu. Harakisha. Halafu unaleta sadaka. Dada huyu kuanzia siku ya leo na wengine kwanza wewe njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa. Kwenu ninaambiwa haupati school fees, kweli ama si kweli? Kweli si kweli? Kimbia kwa mama yako mwambie kuletea sadaka. So akitoka kwa ile ibada, asanteni sana. Akitoka kwa ile ibada amechukua sadaka kutoka kwa huyu, amechukua sadaka kutoka kwa yule na kwa yule mwingine na yule mwingine. Akienda nyumbani yeye anaenda anafungua bahasha zile, anapiga makofi, anasema haleluya. Nakula nyama na mkewe. Lakini akili yako imepikwa nini? Lunch.
Lunch.
Hiyo ndio tunaitaka, usikubali mtu apike akili ya nani yako nini? Lunch. Sasa hao wamepikiwa lunch hivyo tu kwa sababu ya kutokujielewa. Ndio Yesu akawaambia nyinyi mnapotea kwa kutokufahamu nini? Maandiko.
Kutokuwa na maarifa.
Kwa kutokuwa na maarifa ya maandiko. Wapendwa, ni lazima tuanze kujifundisha injili ya kweli ili tuwe tunaona walaghai kutoka mbali.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu Petero, Paulo, tulikuwa kwa Paulo, si ndio? Paulo akamwambia, akaandika akasema ya kwamba the gospel ambao anaihubiri amepewa na Mungu, si yake mwenyewe. So we don't preach ourselves, sisi hatujihubiri wenyewe, ila tunahubiri injili ya Yesu. So huyu ni Paulo. Lakini nilikuwa nimesahau kidogo kabla hatujatoka kwa Petero, kuna aya nilikuwa imenitoka kidogo, nilikuwa najaribu kuitafuta kwa mawazo. Hebu tuone kama tutaipata sasa hivi. Haleluya. Matendo ya Mitume. Aha. Bwana Yesu asifiwe. Okay, nitawapea hiyo baadaye. Hiyo imenitoka kidogo, ila nitakuja kuwapatia kuhusu Petero aya nyingine Jumapili ijayo, kwa sababu bado tunaangalia wachungaji hawa wawili, Petero na Paulo. Petero kwa nini tunamwangalia? Yeye alikuwa na Yesu, alafu akaweza kukaa na Yesu akiwa hai na akafa akapaa. Petero alimuona Yesu macho kwa macho. Umenielewa? So Paulo amekuja baadaye, ila hakumuona Yesu macho kwa macho. Ila injili ya Paulo na injili ya Petero zinaandamana. Ndio anasema ya kwamba mimi injili niliyopewa nimepewa na Mungu. Kuna yule mtu alikuwa anasoma kitabu hicho cha Warumi, kitabu cha Warumi 1, tusome mstari wa 3. Ni Paulo anayozungumza na kanisa la Warumi. Anasemaje? Warumi 1 mstari wa 3.
Yaani habari za mwanawe
Yaani Mungu amempa Paulo injili anayoihubiri kama mtume,
aliyezaliwa,
ambao habari amepewa ni kuhusu nani? Mwana wa Mungu. Hebu rudia tena, hao watu hawalisikizi vizuri. Hebu sikiza hii kwa makini.
yaani habari za mwanawe.
Habari alizopewa hubiri Paulo ilikuwa habari za nani?
Mwanawe.
Za gari, habari za manyumba, habari za magonjwa, habari za umaadui, habari ya koroboi na roho.
Aa, aa,
Alipatiwa hubiri kuhusu nini? Habari za mwanawe.
ya
Umenielewa? So injili ni injili kwa sababu ni habari ya nani? Ya mwana. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu mwana anapeana. Ni nini? Endelea. Aha.
aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili,
Aha. Okay.
Na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu
Aha.
kwa jinsi ya Roho ya utakatifu kwa ufufuo wa wafu.
Ya Roho. Aha. Aha. Kwa inaleta injili hii ambayo inahubiriwa na Paulo kwa Warumi ni kuhusu habari za mwanawe ambayo inaleta utakatifu na tena ufufuo. Umeelewa? So injili unapoisikiza, tukasema Jumapili iliyopita, injili ni injili kwa sababu inakusimamisha hata wakati unapitia hali ngumu maishani. The gospel has the power to make you stand. The reason why so many people are compromising with the gospel is because of their stomach. Na nikakwambia kwamba ajira na injili ni vitu viwili tofauti.
Amen.
So ni lazima ukae bali uangalie kwanza, huyu mtu amejiajiri. Unajua kwa nini inaitwa ajira? Nilipoanza kuwa naanza hapa, watu wengi mtaani walikuwa wanaongea wanasema ya kwamba hapa ni biashara. Nikamwambia nyinyi tulieni, mtasikia kile kitu nahubiri, what I carry, because a messenger is not defined by his suit. Ati kwa sababu mchungaji wako hana gari, wale wana gari ndio wanahubiri injili. Mhubiri haonekani kwa njia ya kuvaa suti mzuri, kiatu mzuri, kuwa na gari na vitu kama zile, ama tumbo kubwa. Unanielewa? Those are not the characteristics of the messenger of the true gospel. No. Ati kwa sababu sina funguo nazungusha hivi gari pale sijapaka ya kwamba mimi sio mchungaji. Kwa sababu mtu ana gari, mtu ana kanisa limejaa watu milioni 1, si kumaanisha kwamba anahubiri injili. Because the gospel, it is contained in the message you preach to people. The reason why you are a messenger is because of the message that you preach to people. That's why I am equipping you here na kufundisha ili unaenda kuhubiri ukahubiri injili ambayo inaeleweka, ambayo ni injili ya kweli kwa watu.
Amen. Amen.
Sio ya kwamba mimi nimekufundisha sasa tunaenda Tezo tufungue mahali pengine ushirika, ufikirie sasa nimekuajiri kazi hapo, uanze kuniambia mchungaji nipatie mshahara. Wewe kuna mshahara unasikia nawaitisha hapa?
Hapana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mtu gani hapa achukue mkono juu aliniletea mshahara?
Hakuna.
Ha? Kama uko pale ulinipea mshahara, kila siku kila mwezi unanipa mshahara. Bwana Yesu asifiwe. The message that we preach. Ona sasa nasikia tumbo yangu kama nataka tukimbie mahali. Paulo anasema ya kwamba hatuhubiri injili kwa faida ya tumbo zetu, ila tunahubiri injili kwa ajili ya faida ya mwili wa Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukiwa na madazi, ukiwa na kuku, unaweza kuniletea nile pia, si mbaya, si ndio? Si mimi ni mwalimu wako, lakini siwezi kubadilisha injili niipeleke kwa ile kitu umeniletea, kwa sababu siko hapa.
Amen.
Nyinyi ni washahidi. Kuna mahali pengine ukienda kuhubiri ama ukienda kanisa kuwa mshirika, na wewe hauna gari, hauna nini, unapelekawa kiti cha nyuma. Yule mtu amekuja ana gari na tumbo kubwa, anapewa viti hizi za mbele. Yeah? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wao wanaona huyu ana pesa, huyu lazima atuzwe vizuri, kwa sababu hata fungu lake la 10 litakuwa mnono, si ndio? We don't have that character here. Hatuna tabia hiyo wapi?
Hapa.
Kila mtu hapa akija ni mwana wa Mungu. We don't define you by the money that you have. We define you in Christ. We are all brothers in Christ.
Amen.
Na ndio ujue we are all brothers. Hakuna mtu ataenda mbinguni na magari, hakuna mtu ataenda na mashamba, hakuna mtu ataenda na manyumba. Tukiwa ndani ya upingu katika mwili huu umemezwa, tutaonana wote kama madugu, bila gari, bila nini, bila hizo vitu. Kwa hivyo kama unataka kununua gari ni hapa duniani, huko hakuna. Kama unataka kuolewa ni hapa duniani, sio huko. Kama unataka kupata vitu vizuri, nyumba nzuri, ni wapi? Hapa, sio wapi? Sio huko. Na ninaposema huko si mbinguni, yani the realm of heaven. Realm. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So the reason why I'm teaching you this, it is for you to understand what is the gospel. Injili ni nini? Hebu malizia aya ile. Inasema habari ni kuhusu mwana. Na Paulo anasema ya kwamba huyu mwana ametupatia ukombozi. Huyu mwana kuna vitu ametupatia. Ametupatia nini na nini? Hebu rudia pale. Aha. Mstari wa 3, yaani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili. Namba 4, na kudhihirishwa kuwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho Mtakatifu kwa ufufuo wa wafu.
Uweza.
Yesu Kristo Bwana wetu.
Bwana.
Umeona ufufuo pale? The gospel is about resurrection. Kuna siku ambayo ninapoendelea na series hii nitakuja kuwafundisha why death, why crucifixion, why burial and why resurrection. Right now I'm just teaching you general kuelewa hiyo ndio injili, lakini tutakuja in package. Tutashika kusulubishwa, kwa nini Yesu alisulubishwa? Tutashika kuzikwa, kwa nini alizikwa? Tutashika kufufuka, kwa nini alifufuka? Katika this series nawafundisha kuhusu injili. So be patient. Tunakumbuka tulijifundisha kuhusu kuokoka for 6 months. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Also this is a series ambayo tunajifundisha na miezi mingine inayokuja. Hebu sikiza hii ambayo mstari wa 6, ambao katika hao ninyi mumekuwa wateule wa Yesu Kristo kwa wote. Yani katika injili hii ya Yesu Kristo, kufufuka kwake ndio imefanya wengi kuwa wateule. Sio injili ya pesa, sio injili ya vitu. Haleluya. Kwa wote walioko Rumi, wapendao na Mungu, walioitwa kuwa watakatifu. Wale anawaita wale wako Rumi ambao wanaamini Yesu, wanaitwa akina nani? Watakatifu. Umeona kuna tofauti? Umeona kuna tofauti? Injili ya kweli inakufundisha kuhusu ondoleo la dhambi, na inakufundisha wewe sio mwenye dhambi, ila wewe umefanyika mtakatifu wa Mungu. Sikiza, mtu yeyote awe ni nani ama nani, anakuambia bado una dhambi za kutubu, anakuambia umeokoka lakini bado hujakombolewa. Kwa sababu kuna mtu nisikia akisema kukombolewa ni tofauti na kuokoka. Utakuwaje umeokolewa na hujakombolewa? Kwani kuokoka ni nini? Si ni ukombozi?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumehamishwa, Wakolosai 1:13, ya kwamba tumehamishwa kutoka ufalme wa giza na kuingizwa katika upendo, ufalme wa mwana wa pendo la Kristo. Sio upigie Yesu makofi mazuri. Hiyo ni mazuri ama ni ya mzee wa mtaa? Pigia Yesu makofi mazuri. Wale wapepo wanapiganga kelele mpaka wanasimama wanarukaruka. Wewe bado una strain na umepewa kitu cha power. Haleluya.
Amen.
Wewe unafikiria ni rahisi mtu kusema yeye ni mtakatifu?
Hapana.
Si rahisi. Nilienda door to door na mzee mwingine huko Embu, na wale timu nilikuwa naenda na wao, hata yule mzee tulimrekodi. Akasema yeye vile ambavyo ni aliokoka nini. Nikamwambia mzee, Wakolosai 1:13. Nikamuuliza mzee, na wewe kutoka uokoke uko na dhambi unatubu ama sasa wewe ni mtakatifu wa Mungu? Kijana yangu, hakuna mtu mtakatifu duniani. Na ako na upara hapa na nywele nyeupe. Hakuna mtu mtakatifu duniani hata mmoja. Hata mimi ni mwenye dhambi, wala hakuna mtu ameokoka duniani. Hebu niambie, hakuna mtu ameokoka na hakuna mtu mtakatifu. Sasa huyo mzee si angeendelea na maisha yake? Ha? Tukajaribu kumuelezea habari njema. Wakati Yesu alipokuja, unapoisikia habari hii ya kwamba dhambi zako zimesamehewa, dhambi zako zimeondolewa, wakati ni habari njema kwa sababu unapewa utakatifu wa Mungu. Hakuna. Kwanza wewe unasema ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu. Kamwambia yes, I am, mimi ni mtakatifu wa Mungu. Ondoka, mimi siwezi kukaa na watakatifu, mimi ni mwenye dhambi. Akatufukuza, akatuambia endeni huko, mimi siwezi kukaa na watakatifu, mimi ni mwenye dhambi, nataka wenye dhambi wenzangu. Sikwambii kuhusu kitu ambayo tulisikia, nakwambia kitu ambayo tulishuhudia tukafukuzwa wenyewe.
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. So usifikirie kujielewa ya kwamba wewe ni mtakatifu ndani ya Yesu ni kitu rahisi. Watu wengi wasikize kwa maombi yao. Wewe enda tu mahali kwa kanisa fulani usikize. Utasikia watu wanasema namna gani vile walivyo wenye dhambi, Vile hawastahili, vile hawafanyi nini, kwa sababu they don't have the knowledge of the gospel. Maandiko inasema watu wa kanisa la Rumi walibadilishwa wakapewa title gani? Watakatifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The gospel is the gospel because it makes you to be righteous like God. Injili ni injili kwa sababu ni katika njia ya injili unatakaswa na kuwa mtakatifu wa Mungu.
Amen.
Haya, acha niwape aya yangu ya mwisho kwa sababu naona kuna watu wameanza kukula miao hapa. Yeah? Kitabu cha Warumi 10, Warumi 10. Hapo ndio nataka tuangalie.
Warumi 10.
Romans 10, read verses number 12.
Number 4.
12. Warumi,
12.
yeah, 10, 12.
That scripture says, anyone, because there is no difference between those who are Jewish and those who are not.
Anyone? Yeah? There is no difference
The same Lord is the Lord of all and gives many blessings to all who trust in him.
Okay.
As the scripture says, anyone who calls on the Lord will be saved.
Those who will call God, they will do what? They will be saved.
But before people can ask the Lord for help, they must believe in him.
They must do what?
Believe in him.
Before you call God for the help, you must believe in him. So hauwezi kuitisha msaada wa kwa Mungu na wewe mwenyewe hujamwamini. Umeelewa?
Amen.
Umeelewa hiyo? Hauwezi kuitisha msaada kwa Mungu na wewe mwenyewe haumwamini.
Haumwamini.
So the first thing you need is to do what? To believe in him. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You believe in him first, then you can ask for help. Continue.
They must hear about him.
They
Must hear.
must pray. They must pray. So injili ya kweli huwa haiji kwa njia ya kuomba, inakuja kwa njia ya kufanya nini? Kusikia. Ndio maana yake unaona Petero aliwaambia, inasemekana wakati waliposikia hivyo wakachomwa. So the door of the heart is listening. Hallelujah. So unapaswa kuchunga ni nini unachokisikia. Endelea.
And for them to hear about the Lord, someone must tell them.
Aha. Aha. Someone must tell them. Aha.
And before someone can go and tell them, that person must be sent. It is written, how beautiful is the person who come to bring good news.
It is written.
But not all the Jews accept the good news. Isaiah said, Lord, who believe what we told them?
Hiyo ninakupatia ukasome nyumbani. We have come to start from there. But before I wind up, kuna kitu nilikuwa nimetaja ya kwamba injili ya kweli si kuhusu tumbo. Hebu tuangalie, sijui ni kitabu cha Wakorintho wa pili 10, kitabu cha Wakorintho wa pili 4 mstari wa kwanza. Paulo anasema ya kwamba, let me check and confirm for you, ya kwamba injili tunayoihubiri si kwa sababu ya tumbo zetu, si kwa sababu ya hizi matumbo zetu, hapana. Tunahubiri injili kwa sababu ya kuweza kuwaleta wengi katika zizi lake Mungu. So I want you to understand that first before tuweze kuwind up. 2 Corinthians 4 verses 1. 2 Corinthians 4, 2 Corinthians 4. Kwa nini Petero na Paulo wamekuwa ngumu hivi kwa injili? 2 Corinthians 4 verses number 1. Kumbukeni mlinipatia microphone mkiwa mmechelewa. Kwa hivyo mkiona tumechelewa mjue ni nyinyi mliharibu. Hallelujah.
Kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii, kwa jinsi tulivyopata rehema,
Aha. Aha. So tuna huduma hii ya kuhubiri injili njema kwa sababu tulipata rehema. Endelea. Continue.
hatulegei,
Kwa sababu hiyo hatulegei kuihubiri injili hii.
lakini Lakini tumekataa mambo ya aibu
Tumekataa mambo ya aibu yaliyositirika.
yaliyositirika, wala hatuenendi kwa hila,
Wala hatuenendi kwa hila.
wala kulichanganya neno la Mungu
Wala kulichanganya neno la Mungu na uongo.
na uongo.
Umeelewa? Sisi tunapohubiri injili hii hatuchanganyi na hila, ama hatulegei kuihubiri na kuchanganya na uongo. Hapana. Umeelewa? So hatuchanganyi na uongo kwa sababu ya muda. Maandiko inaendelea kusema kwamba bali kwa kuidhihirisha iliyo kweli twajionyesha kuwa na haki na dhamiri za watu zikishuhudia mbele za Mungu.
Amen.
So Paulo anatetea mwili wake na injili anayohubiri. Anasema ya kwamba sisi hatulegei kuihubiri injili na hatuwezi kuichanganya injili ya Kristo na uongo kwa ajili ya tumbo zetu. Alisema hatulegei, hatukatai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, watoto wa Mungu.
Amen.
Ni nani ambaye yuko hapa ananielewa jamani?
Amen.
Hebu nione ni wangapi wananielewa.
Amen. Amen.
So injili ya kweli ambayo tumeipokea sisi hatulegei. Hatulegei. Bwana Yesu asifiwe. Hatufanyi nini? Ambia jirani yako sisi hatulegei.
Sisi hatulegei.
Ambia jirani yako sisi si watu wa kulegea.
Sisi si watu wa kulegea.
We continue with gospel. Hallelujah. Tunaendelea na injili, kuhubiri injili kwa majirani. So, fanya hivi, make sure, hakikisha wakati wowote ambapo uko nyumbani, uko mahali popote, hii ndiyo injili unahubiria watu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The gospel is the power of God unto salvation. The gospel has ability to make you stand. The gospel has ability to save you from sin. The gospel has ability to save you and give you the righteousness of God. Bwana Yesu asifiwe. That is what we preach. Hiyo ndio huwa tunahubiri. We preach the gospel to make sure we bring all into Christ. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa simama kidogo, nataka ulinge pamoja na mimi. Nataka ulinge. Si umejua wewe ni mtakatifu? Ukajua umeondolewa dhambi kwa njia ya Injili. Nataka ulinge kidogo pamoja nami. Na nipata praise and worship wawili watatu hapo wanisaidie. Natumaini Mungu atatupa microphone hizi nyingi hivi karibuni. Niliwaambia kila kitu huwa tunaamini. Si tuliamini mashine tukapata. Si tumeamini kuhusu kila kitu tukapata. Wewe endelea tu kuamini pamoja nami. Haleluya. Simama na uanze kufanya hivi na madaha, kudansi hivi na madaha. Nataka usikize wimbo huu ambao ninaupenda zaidi. Nilipopata ufunuo huu asubuhi nikiwa hapa na nikabadilisha wimbo huu, nilisikia vizuri. Yaani nilisikia vizuri. Imba kwa sauti, imba kwa sauti. Nilifurahi waliponiambia mimi ni nyumba ya Bwana.
Nilifurahi waliponiambia mimi ni nyumba ya Bwana.
Oh, nilifurahi waliponiambia mimi ni nyumba ya Bwana.
Nilifurahi waliponiambia mimi ni nyumba ya Bwana.
Oh, nilifurahi waliponiambia mimi ni nyumba ya Bwana.
Nilifurahi waliponiambia mimi ni nyumba ya Bwana.
Wewe ni nyumba ya Bwana. Wakati umenunuliwa kwa njia ya Injili, umefanyika nyumba ya Bwana. Hii mahali tumekanyanga ni sisi tukuje tusichomeke, lakini you are the house of God. The book of Hebrews 4:3, the book of Hebrews 3:4 from 4 to 6 inasema we are the house of God. Hallelujah. Hii ni kitu ya kulinga, kitu ya kusikia vizuri. Twende namna hii, inua mikono yako juu namna hii.
Gospel. Because the gospel says we are the light of the world. The gospel says we are the salt of the world. The gospel says that we are born of the word of God. Oh, we are the light. We are the house of God. Nilifurahi waliponiambia mimi ni nyumba ya Bwana.
Nilifurahi waliponiambia mimi ni nyumba ya Bwana.
Nilifurahi nilipojua mimi ni nyumba ya Bwana.
Nilifurahi waliponiambia mimi ni nyumba ya Bwana.
Oh, mimi ni nyumba ya Bwana.
Mimi ni nyumba ya Bwana.
Mimi ni nyumba
ya Bwana. Mimi ni nyumba ya Bwana.
Oh, wewe
Ni nyumba ya Bwana. Wewe ni nyumba ya Bwana.
Bwana, nyenyekea. Kuna huu wimbo ambao tumeubadilisha sasa hivi. Unasema Bwana twanyenyekea chini ya miguu yako, ila nataka sasa tuibadilishe. Haleluya.